Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndo wa kwanza kuwatch our next episode. Of course ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Na wakazi wa Kwale na Likoni tunaona wamejitokeza wakilalamikia usalama, ambapo wanasema kuna vijana ambao wamejitokeza, vijana wadogo kabisa wakiwemo umri wa miaka 9 na 15, ambapo wamejitokeza vikundi vikundi wakitishia usalama na kupokonya watu na hata kujeruhi wapita njia. Naam, vijana hao inasemekana ni kama wale ambao walikuwa upande wa Kisauni, lakini hawa sasa ni vijana wadogo sana. Naam, kuna watu kadhaa ambao wamejitokeza na kuongelea swala hilo na kusema ya kuwa wazazi basi itabidi wawe waangalifu sana na kuongea na watoto wao. Hii hapa video nimekuwekea ya watu hao wakiongelea kuhusiana na swala hili. Maoni yako na kuomba uweke pale kwa comment section na usikose kulike na kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch our next episode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi ni yule yule wenu Mariam Rajab Bindo aka Bindo la Kwale. Leo naomba kuzungumzia hili swala la kukera la kuhusu vijana wa vipanga. Kumekuwa na mkurupuko wa balaa ama baa ambalo lilianzia Kisauni, kama tuweza tukarekodi historia ya hivi juzi juzi, likatambaa polepole Likoni, sijui wajukuu wa bibi, sijui wakali kwanza, likajawana Kombani, sasa limeingia kwenye capital city yetu ya Kwale, mji wetu wa fahari, mji tunaotegemea, mji tunaojivunia, mji wa Diani na Ukunda, mji wetu wa kitalii, mji ambao uko na fukwe nzuri za bahari zinazosifika dunia nzima, cleanest beaches. Lakini mji wetu umetiwa ila ya vipanga sasa. Watoto wadogo wadogo tu baina ya miaka 9, 10, 12 mpaka 13 hapo, sio wakubwa hao watoto. Manake mimi nishawahi kuwashuhudia juzi siku ya Krismasi nilivyokuwa nenda zangu shamba huko Mwananyai kupita na nje ya Bongwe, liona watoto wadogo wa miaka kama 10 na 11, wanne tu na fulana zao nyeusi zinchorwa picha za kutishatisha, maji nyama maji nyama, ushetani ushetani fulani. Wameshika mapanga, wanasubiri watu wanaotoka hao maeneo ya juu wawavamie, wawapore, wawakatekate. Tulipambana pale na wale vijana karibu saa zima na wazee wa mtaa na kina nani kuwafukuza, ndio wakaondoka. Vijana wa mapanga ndipo wanaterrorize mji wa Ukunda na Diani. Hakukaliki. Ukifanya biashara yako si mchana si usiku, umemaka. Manake wakija wakikuvamia watakuibia na wakukatekate. Wametia ila vijana, mtoto wadogo tu. Maumbile yetu sisi ni watu ambao tumeishi na watu aina aina, kwa sababu tuko mlango wa Kenya, sisi tuko mapokezi hapa. Mzungu akiingia lazima apite na hapa, Muhindi akiingia lazima apite na hapa. Hiyo miaka ya awali. Kwa hivyo maumbile ya sisi ni watu wa kupokea wageni na wa kukirimu wageni na wa kuishi na wageni vizuri. Lakini saizi tumechachiwa na watoto wetu tuliowazaa wenyewe, hakukaliki. Na imekuwa ni kama fahari tu. Chunga sana huko na vijana wa vipanga. Watoto nyinyi mnatafuta laana nyinyi ya dunia. Sijui ni raha gani ambayo mnaipata baada ya kumkatakata mtu. Umkate mtu umtie kilema, umkate mtu umng'oe mkono, umng'oe mguu, umng'oe kidole, eh? Wengine wamepigwa mapanga ya kichwa mpaka wamepoteza memory. Huo ni ushetani vijana, na mnatafuta laana nyinyi ya Mwenyezi Mungu. Damu ya mtu yanuka, huwezi kuimwaga kiolela tu vizuri. Nyinyi vijana mnatafuta balaa. Mimi nawakanya vijana, acheni huo mchezo wa mapanga, acheni huo mchezo wa mapanga. Unahatarisha maisha yako na mnatuharibia mji. Wazazi, rudini kwenye malezi. Wazazi, angalieni tabia za watoto wenu. Watoto wadogo wadogo tu, Wale watoto wa vipanga wote hakuna hata mmoja ambaye anaweza kujitegemea. Wote wanakula nyumbani, wanalala nyumbani, na akiumwa atapelekwa hospitali na mzazi. Bado wako chini ya himaya zenu. Wazazi, angalieni watoto. Mchelea mwana kulia atalia yeye. Hakuna ndovu akashindwa na mkonga wake abadan. Hakuna. Ati sikio lipite kichwa. Na nyinyi mwalalamika mwasema watoto wamewashinda, wamewashinda vipi? Rudini kwenye yale malezi mliolewa nyinyi na wazazi wenu. Yale malezi tuliolewa zamani, malezi ya kwamba ukikosea unachapwa, unaadhibiwa. Eh? Na kama umeshinda waitiwa watu, wajomba zako na kina nani waje wakukanye, ama ufukuzwe hapo nyumbani ukatafute makao ukae. Malezi yetu yale ya kizamani ya ujamaa, ya kijamii, ya kwamba mtoto wako akikosea mwingine anaweza kuchapwa akarekebishwa, na ukija nyumbani mzazi ukiambiwa na wewe ukamuongeza kumchapa. Sio kwenda na kifua na mihemko, akanichapira mwanangu, akaniendelani mwanangu. Peke yako kama amekushinda ita wenzako wakusaidie. Lakini wazazi tuangalieni malezi. Tampa mtu sima ale, ashibe, akakatekate mwenzako huko, amwangaishe mwenzako huko, alafu kimaliza akirudi hapa bado wewe kwako ni mtoto. Huyo si mtoto. Huyo ni jambazi. Unafuga jambazi. Na mchelea mwana kulia, mwisho atafanya nini? Atalia yeye. Wazazi turudi turekebishe malezi yetu. Ati mtoto wa darasa la 6 mzazi yoje wakwambia mwalimu huyu akanishinda hiyu. Mpige paka umbakize macho, huyu akanishinda. Atakushinda vipi? Wewe si ulimzaa mwenyewe huyo. Yuashinda na wapi huyu mtoto? Eh? Wazazi tuangalieni malezi yetu, mtakujalia ndugu zangu, mimi nawaambia. Sikai mimi kwenye hivyo vikao vya security, lakini najua hii hali kuna mahali ikifika mtakujalia kina mama nyinyi, wakanyeni hawa watoto hawa. Mwambie mwanangu haya mambo ya vipanga sikia mwanangu. Nkija nikikuona umpigwa risasi unyooshwa umfinikwa leso, mimi mwanangu utaniua mimi mama yako. Siko tayari kukuona wewe maiti. Tuliangalieni hili swala na macho mawili ndugu zangu. Kuna viongozi wengine saizi wao kazi yao ni kutake advantage of the situation. Wameona hali hii wameanza kuchochea wengine, ho hawa ni Wadigo wanawaletea hawa vijana wao wakatekate. Hakuna mtu anatuma hao vijana. Hata sisi wenyewe Wadigo tunahangaishwa. Hakufanyiki harusi, hakufanyiki mazishi, hakufanyiki pati na hawa vijana. Hata huko huko Digo juzi kuna ndugu yangu Salimu Mwangema alivamiwa akakatwa mapanga. Na ni Mkamba huyo Mwangema. Ni Mjaluo. Ni Mkikuyu. Sisi bwana tumeishini vizuri kwa miaka mingi. Tumeshirikiana mambo mengi. Tumesaidiana, tumefanya ni biashara. Sasa janga limekuja, mji wetu unaharibiwa huu. Hili ni janga la sote sisi, tuliangalia na macho mawili, sio la jamii moja peke yake. Ndio wanaweza kuwa hao wanaofanya hivyo ni wa jamii fulani, lakini hakuna mtu ambaye anasherehekea mwenzake akatwekatwe. Kwa malengo gani sasa? Biashara tunazifanya, twategemeana, twajenga nyumba hizi, wapangaji watatoka wapi? Nani ambaye atakuja apangishe mtaa ambao asubuhi akitoka kama yuenda kazini yavamiwa na vipanga katwe katwe? Hili ni janga. Viongozi tulete akili pamoja, tuje tujadiliane, tuangalie ni vipi hawa vijana watatafutwa, wapatikane, wasalimishwe, wawe rehabilitated, na wakimaliza watafutiwe shughuli ya kufanya. Wengine ndio ni wadogo, ni dropouts. Wengine wamefika ule umri wa kwamba wanataka kujitegemea, lakini hawana namna, wametamauka, wamepoteza matumaini. Turudi tuzungumzeni na watoto, viongozi. Turudi tukaeni, tupange tutafanya nini hii hali, lakini sio kunyosheana vidole vya lawama. Mtu akae kando ajifiche tu aseme hili silo jukumu langu, la mtu mwingine. It is a collective responsibility. Watu wakae waangalie, ndiyo TVET ziko haya, hawa watafanywa nini, watatafutwa vipi? Ushirikiano wa viongozi wa kisiasa, ushirikiano wa wazee wa nyumba kumi, ushirikiano wa machifu, ushirikiano wa polisi, security. Sisi tuwaona vile mnavyofanya nyinyi security, msiseme hamuliwezi hili swala la vipanga. Wale watoto wanaochora picha ya vibole wanatafutwa, wanatrakiwa, wanapatikana paka ndani ya mapango, wanakuwa abducted, wanakwenda kufanywa maneno ya maajabu maajabu.
Mbona hawa vipanga mwatafuti hapa wanaotuhangaisha, wanaotukatakata viungo vyetu? Eh? Mtu amepigwa mapanga mpaka amepoteza memory, mwingine ameangushwa mkono, mwingine hana kidole. Security, viongozi, wazazi, ni jukumu letu sote kupambana na vipanga. Vipanga vinaharibu muda, hata tujui tutembee wapi, manake hujui utakwenda kutana nao wapi. Ndugu zangu, poleni sana kwa mikasa ya vipanga, na nawaomba tushirikiane, tutatue hili tatizo, linatushinda. It is getting out of hands. I wish you a happy 2025 inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie mwanze mwaka vizuri, na Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wasikie, watusikize, na security wawajibike, tusitishe hili balaa la vipanga. Asanteni sana.
Hello guys, mambo vipi? Mimi naitwa Bekambagalo, upenda niite Babake Smart. Guys, mimi natokea Likoni na Likoni yetu hii imejawa na ukatili, ukatili mkubwa ambao unatishia wananchi. Especially mimi napiga bodaboda, naingia vichochoro vingi sana na sijui wapi nitapatikana na mimi pia. Jana kuna tukio lilifanyika jana, ndio maana imesababisha nitengeze hii video, tukio la kikatili zaidi. Kuna kijana alipatikana na machafu. Kikosi cha majambazi lilijitengeza watoto wadogo wanajiita chafu. Basi walipatana na huyo kijana mwenye alikuwa ametoka kwenye mangaiko yake, wakamkatakata mpaka wakamuua. Hilo ni tukio ambalo lilifanyika jana kwa moyo sana. Mwenye aliuawa ni mtoto wa mama na baba. Yeye pia yuko na mama, sio kama ana mama. Na mwenye ameua pia ni mtoto ambaye ana mama na baba. Mama yule mwenye ameuawa yalia zaidi. Na wewe mwenye umeua mamako yuko poa kabisa, wenye chai yake, uendelee na maisha yake. Unajiita chafu. Ni haki kuua mwenzako? Ni haki kuchukua nafsi ya mwenzako wewe? Mwenyewe unataka kujengekea na kipato chake kidogo, unataka kuchukua kwa nguvu. Akikama mwenyewe anajitetea unammaliza na mapanga. Jamani, hii ni haki? Hapa Likoni kuna watu wana vilema venye hawajazaliwa navyo. Weza pata mtu ana mkono, unapata mtu sikio hana, unapata mtu amekatokata maji alama kibao, useme amepata ajali anaanguka na gari, lakini hapana. Ni vijana wa mtaani wanakatakata watu vibaya sana. Na ukiangalia vijana wadogo kabisa wa shule wanafanya matukio ya kutisha kama haya. Usalama wetu hapa Likoni uko chini kabisa, kiasi ambacho wale vijana wanafanya matukio muda wowote wakijisikia, saa yoyote, bora tu amue, mi leo sisi tunaenda kufanya matukio mahali, basi unaenda kufanya na wanaondoka. Hakuna hatua yoyote ambayo itachukuliwa mpaka wale watu wakome, wale vijana wakome kusema hiki kijana, hii tendo tukifanya tutachukuliwa hatua. Hakuna kabisa. Tuishi Kenya, sisi ni Wakenya, sisi tuna haki ya kuishi kwa huru kabisa, lakini sasa hivi watu wakazi wa Likoni wanaishi hawana roho, hawana amani kabisa. Watu wanauawa vibaya vibaya humu mtaani. Tokea nipige bodaboda huu mwaka wa 5, matukio ya kuuawa watu sasa nimesikia matukio kama 100. Bodaboda wenzetu wanauawa vichochoroni na wao chafu. Watu wa kawaida mpaka wanawake pia wanakatwa katwa. Serikali ya county, serikali ya sub county ya Likoni, tafadhali angalieni kitu. Hii kitu inatuumiza sisi wananchi. Hii kitu inakera. Hii ni kero ya Likoni. Hii ni kero ya Mombasa nzima. Watoto wadogo wanasumbua kweli mtaani. Wanauawa watu bila sababu ya msingi. Hilo tukio la jana liliniumiza sana. Huyo kijana sikumuona, sikumjua nani. Lakini nilisema ile tukio mpaka nitalisema. Kwa sababu ayo kama mimi naenda kutafuta, natafutia familia yangu, alafu wewe unanikaba njiani unanimaliza. Mamangu ataishi na nani? Mtoto wangu huyu nani atamlea? Jamani, acheni ujinga. Nyinyi mnajiita chafu, acheni ujinga. Nadhani mnanifuatilia nyinyi wengi sana. Acheni ujinga. Kama unataka pesa, fata mtu, nipe pesa shilingi 20, na kikupa ridhika. Lakini kwa nini unataka kile kikubwa ambacho yuko nacho mwenyewe ameenda kutafutia mtoto wake? Kuweni na huruma. Hivyo vile mnafanya sio ubabe.
Si uume, mwanamume kutafuta na jasho lake, mwanamume si kukata kuketi njiani akaba wenzake. Si fresh. Alafu mmezidi, shule zikifungwa ndo yani matukio yanazidi sana. Hii Disemba ndo watu tuuawa kibao yani. Si vizuri bana. Kazi kuwa wenzenu tu bila sababu ya msingi. Ukiulizwa mimi ni chafu. What is chafu? Kweni bana. Mimi nimeishi na vijana wengi ambao wamekuwa chafu, wameuliwa na maaskari. By the way, siku za nyuma maaskari walikuwa wanacheza pati yao vizuri sana. Lakini siku hizi watu wanauawa kibao. Kiulizwa ni chafu.